Mpishi ya ni Mpishi ya Matata na Bien ilikuwa pulled down, yes?
Mm.
So wacha tuangalie hii statement vile ilitokea after Mpishi kupuliwa down. So Matata waliandika hivi: "Takedown of Mpishi on YouTube. This week our lyric video for Mpishi got hit with a copyright claim, and yeah, it's BS, false, malicious, hurtful sabotage. This wasn't just a drop, it was a moment. We made this song in Kenya with the amazing producer Wuod Omolo, then flew to London, shot a music video for us, for the culture and for you, sindio? Then just as we were preparing to drop the music video, our song was taken down. Not because we broke the rules, but because someone chose to take advantage of the loopholes and easy systems on YouTube. They submitted a claim without any legitimate reason, and honestly, the hardest part, it came from a fellow Kenyan, trying to blackmail, extort, and reap from where they didn't plant, looking for a quick payday. But I will say this clearly, no. We are sorting it, it's being handled. But let's be clear, this is not a setback. This is proof that our sound is loud, loud enough to shake those who wish we stayed quiet. Now, life ikikupa lemons, you already know. We squeeze, we serve, we move. Artists go through this often. One claim, one system, and boom, years of work is gone in a second. But Matata, we are not built to fold. Hakuna cha kureverse tukishakanyaga scene." Yes, unakumbuka hiyo line, eh?
Mm.
"Our legal team is on it, but spiritually we already won. Because you with us, and together we are louder than any takedown. Let's keep streaming, keep sharing. Let them see what unity looks like. Love and respect always, Matata." So ukisikia hii story, what comes to mind? Because vile mi nilisikia hii ngoma imekuwa imetolewa, the first thing that nilifikiria ni that a Jamaican producer had come out and said maybe bassline, maybe guitar, something.
Mm.
Kumbe si hivo, ni fala fulani iko hapa Kenya.
Oh, that's so sad, man.
Yes.
Like, okay, hizi ma ni hii inakuanga na so much bitterness. I would call it bitterness. Eh?
Yes.
Maybe he didn't feel like they take him maybe as a serious producer, and then mse mwenye amekuwa amekula moto na wao for reasons best known to him.
Yes.
But there are various ways za nini za ku air out your disappointment ama dissatisfaction. Just reach out to them.
YouTube inakuwaga hivyo, si unajua hizi mangoma si hucheza akina Thanks ya ndani, sijui nini zote, they've all been copyright whatever, alafu you have to write a letter and then it takes 30 days for it to clear if the other person does not prove.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
30 days, 30 days is a very long time.
Mm.
So msee that went through this hell kabisa ni Mejja. Mejja kuna time alikuwa akirelease every song, msee ana report kwa YouTube.
Mm. Mm.
So YouTube kile ukatiaga nao ni the fact that they always take the complainant side more than, so musicians lose out, because unajua ni ile sijua, I think ile AI inatumiaga tu nini, so ikishatafuta similarity fulani alafu mtu akama nini atete inakama inaleta shida.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
So that's what has happened na Matata. Of course Mpishi ilikuwa inaenda kuwa one of the biggest songs in 2025. Is there a bigger song in 2025 than Mpishi?
Mm. No, it's easy. No.
Yeah, 2025 Kenyan music, I don't think I've heard any song bigger than Mpishi 2025.
Ni gani? Mm. Mm.
That's when I stick na 25, sisemi 24, sindio?
Mm. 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 I think ingine iko tu collaboration. Mm.
Zisi unasema hakuna ngoma bigi kama Mpishi.
Yeah. Mm.
So ufala may bring down and ndio nacheki Matata wanasema juu ya their legal team, and I think this is necessary because even what used to happen to Mejja was annoying. Like Mejja would release a song, someone does that shit, it takes months, and in months of lost revenue and lost nini, there has to be consequences on the ground hapa Kenya, because it's mostly wa Kenya ndio do hiyo jinga.
Mm.
So Kenyan musicians need to even support one of their own, waget lawyer ule atafanya mse ame file a false claim asuffer very harsh consequences, and then that's going to stop the bullshit.
Yeah. Yeah. Mm.
So yes, we enda huko danganyana, mtu a lose one month, sindio, the whole process ikigo through, but ikishaisha una macheki, you suffer real consequences.
Yeah. Mm.
Otherwise this will never stop, because mtu hata anaweza kaa chini, unajua saizi wewe unaweza kaa chini alafu useme uli produce Suzana, alafu unajua kile ita happen, Sauti Sol Suzana itatolewa mpaka msolve the dispute.
Mm. Mm. Inatolewa tu. Mm.
Like, why is that? Wacheki, like you can wake up saizi, sikudanganyi, any apart from hizi mavitu za states, makina Universal, Def Jam and what, those ones are protected. So even Universal Africa is protected, but anything independent, you can wake up in the middle of the night and claim that it's your song, and if you claim it's your song, it's going to be pulled down and the dispute is going to be solved in one month.
Yeah. Sijui kama nini bado iko. Yeah.
Nacheki.
Pia hii spirit ya if you can't do it, so you must bring something down. You know. Nishaonaga that spirit na wase. Because kama zile raya tunashinda hapa tuki nini? Tuki mute. Hatuna raya zinakuanga tu just because that he doesn't like what you do, eh?
Yes. Yeah.
He's just trying to bring you down. Si hata ingoma fulani ya Samidoh ilikuwa inaitwa Toxic Love or something. Jo msapere fulani alitokea akasema hiyo ni tune yake.
Nikatolewa.
Ilitolewa.
Sharudi.
Trying to see.
Wacheki. And it takes such a long time for them to resolve the disputes. And but ausemaga hiyo ku false laying false claims unaweza
Yeah, sasa naicheki. Think imerudi.
yes. So nakwaga ukilay false claims you can be whatever. Yes, unaweza baki umetolewa. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.